Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'ta abadahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila akhir zaman. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhani utaratibu ni ule ule ya kwamba leo ni siku yetu ya pili. Kwanza tunamshukuru Allah. Upande wetu wa huku nyuma ni upande wa kina baba wanaume, na upande wa kulia pia wanaume. Upande wetu wa upande wa pili ni upande wa kina mama. Watakaojaliwa kufika wafike kwenye viti vyao insha Allah. Kwa hivyo nimepewa taarifa ya kwamba mada ya leo itasimamishwa na Ustadh Muhammad Said, ni msalaba. Tutazungumzia msalaba. Lakini kabla ya kuanza muhadhara wetu, kwanza tutapenda tusikilize Qur'ani tukufu ikisomwa na moja katika maustadhi wetu. Inasomwa jinsi ilivyoteremshwa. Yaani leo Qur'ani zote duniani zichomwe. Bahati tulionayo sisi Waislamu, Qur'ani zote zichomwe. Atasimamishwa kijana wa kwanza aliyohifadhi Suratul Fatiha, ataisoma Suratul Fatiha kwa moyo. Atasimamishwa kijana wa pili, ataisoma Suratul Baqara kwa moyo. Atasimamishwa kijana wa tatu, atasoma Suratu Ali Imrani kwa moyo, mpaka sura ya mwisho Suratul Nas. Kisha inaandikwa inarudi kama vile mwanzo. Lakini baadaye Pastor Dennis, nafikiri jana ilikuwa tunazungumzia kati ya Qur'an na Biblia kipi kitabu cha Mungu. Leo mada ni msalaba. Je, Bwana Yesu kasulubiwa? Pia utatuambia Biblia zote zikichomwa. Pia utatuambia baadaye, je, hivi kweli ataweza kusimama Mkristo wa kwanza asome Mwanzo moja moja mpaka mwisho? Asimame Mkristo wa pili asome kutoka Mwanzo, kutoka moja moja mpaka mwisho hadi kitabu cha Ufunuo? Itaweza kweli kuregeshwa kama vile mwanzo? Hiyo utatuambia baadaye. Lakini kwanza naomba al-akhi Hassan, lete kiti hapa. Naomba al-akhi hapa mbele, itakuwa ni uzuri zaidi, manake tuna rekodi muhadhara huu insha Allah. Utusomee kwa uchache wako insha Allah, kisha tuweze kuendelea na muhadhara wetu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور. في رق منشور والبيت المعمور. والبيت المعمور والسقف المرفوع.
والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع. ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور. والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار، هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم، أو لا تصبروا سواء عليكم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. صدق الله العلي العظيم.
Haya, shukran. Sasa tutaanza mdahalo wetu. Mada ya leo tutajadili msalaba, na mbali na msalaba, muhadhara huu hatujadili somo moja peke yake. Yani swali lolote likija kwenye meza, kwa uwezo wa Allah sisi tunalijibu, bora liwe swali la dini. Tumesikiliza Qur'ani, sasa baadaye pia vile vile ndugu zetu nao watatuambia Biblia itasomwa vipi. Sasa sijui kama itasomwa Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Anacheka Pastor Dennis. Utakuja utuambie baadaye. Naam, siseme kitu. Naam, mada kwa kuwa muda umeenda, Sheikh Muhammad, tuchukue dakika 5 5, kisha baadaye maswali moja kwa. Na leo tunataka maswali mpaka watu wengine waulize maswali. Kisha tunataka muda, tunataka 10 10 Haya bwana, tunaambiwa 10 10. Kwa hivyo dakika 10 10, kisha baadaye tumpatie Dr. Juma Tito aliyekuwa mchungaji nafasi yake atembee. Jana akawasalimia tu, leo nataka atuonyeshe mambo. Semeni inshallah. Leo Dr. Juma Tito nataka atuonyeshe mambo leo hapa kabisa kabisa, azungumze kisha atuonyeshe ile miujiza alikuwa akifanya zamani, kama muda pia vile vile utakuwepo, lakini kwanza ni mada. Ustadhi Muhammad, karibu inshallah. Hii inaenda kwa pale. Hii inaenda pale. Ala. Kwa hivyo leo ni hapa.
Zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale rafiki zetu wasiokuwa Waislamu, nafikiri hawajambo, na kama hawajambo ndiyo furaha kwetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezeshwa, Mwenyezi Mungu ambaye hapatikani na mauti, Mwenyezi Mungu ambaye amekaa katika nuru isiyowezwa kukaribiwa. Hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amin, amin, amin. Na kumtakia rahma na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kukamilisha dini yake ambayo ni dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, nimesimamishwa ili kutoa somo, na somo letu la leo tumepewa dakika 10, ambayo ni somo refu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafikisha yale ambayo amenijalia kufikisha katika mada ya leo ambayo ina kichwa cha habari, Yesu amesulubiwa ama hajasulubiwa. Kwa upande wa Uislamu tunaamini na tunakubali kabisa kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza wazi wazi ndani ya Qur'ani Kwamba Nabii Isa ama mtoto wa Mariam ambaye wenzetu wanamuita Yesu Kristo hakusulubiwa, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Nabii Isa. Maneno hayo unayapata wapi? Ndani ya Qur'ani katika sura ya 4 aya 157. Msomaji wangu inasemaje?
Sura ya 4 aya 157. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli.
Naam.
Amin.
Naam. 157.
157. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ehe.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Kwa hiyo kwa upande wa Qur'ani imeweka wazi kabisa bila kuficha, kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Nabii Isa. Hayo ni maneno ya Qur'ani jinsi Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika aya hiyo. Sasa ni mtu gani Qur'ani inatuambia anafaa kusulubiwa, wakati Yesu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani hakusulubiwa? Ni nani anayepaswa kusulubiwa? Ni mtu aina gani? Sura ya 5 aya ya 33. Mwenyezi Mungu anaweka wazi kwa mtu yule ambaye anafaa kuuawa au kusulubiwa juu ya msalaba. Ni mtu wa aina hiyo. Inasemaje?
5:33 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Ndiyo.
Basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa.
Ndiyo. Au tulia. Mwenyezi Mungu anasema malipo ya wale watu wanaofanya uovu katika nchi na kufanya ufisadi katika ardhi na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, malipo ya hao watu ama mtu huyo ni kuuawa au kusulubiwa. Kwa hiyo Qur'ani imetuweka wazi mtu ambaye anafaa kuuawa au kusulubiwa ni mtu ambaye anafanya uovu katika ardhi au yule mtu ambaye anafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza katika sheria zake, mtu huyo anafaa kuuawa ama kusulubiwa, lakini sio katika manabii ama mitume wa Mwenyezi Mungu kwamba wao ndio wasulubiwe ama wauawe bila sababu yoyote. Hiyo Qur'ani imekataa. Sasa Qur'ani imesema kwamba walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Yesu ama ni Isa. Je, ndani ya Biblia kwa dakika 10 hizi inasemaje katika kitabu cha Methali 11:8 kama sijakosea?
Methali 11:8.
Inasemaje?
Kitabu cha Methali.
Changamka dakika 10 kidogo, mkono wa baki.
Sawa mwalimu.
Umeiona
Na ndio hii Methali 18
eh? Soma 11:8
11:8, kitabu cha Methali
inasemaje?
11:8
Hiyo hiyo.
inasema, mwenye haki huokolewa katika dhiki,
Ndio. Tulia kidogo. Ndani ya kitabu cha kanisa ambacho kitabu hicho ndicho wanakitegemea, andiko linasema mwenye haki huokolewa katika dhiki. Endelea.
na mtu mwovu ataingia badala yake.
Na mtu mwovu ataingia badala yake. Kwa hiyo mtu mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu mwovu ataingia badala ya yule mtu wa haki. Hapo mahali penye dhiki ataingia mtu mwovu. Sasa tuwaulize ndugu zetu ambao si Waislamu, Nabii Isa Bwana Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa haki ama si mtu wa haki? Zakaria 9:9 inasema, changamka.
Zakaria 9:9. Kitabu ni cha Zakaria 9:9.
Zakaria 9:9 inasemaje?
Kitabu ni kile kile cha Zakaria 9:9.
Nyuma ya Mathayo, changamka.
Haya, nyuma ya Mathayo. Haya, ndio hii hapa. Zakaria 9:9 iko nyuma ya Mathayo. Nyuma ya Mathayo.
Umeiona eh?
Ndio. Zakaria 9:9 inasema hivi, inasema furahi sana e binti Sayuni,
Inasemaje? Furahi sana e binti Sayuni,
piga kelele e binti Yerusalemu,
piga kelele e binti Yerusalemu.
tazama mfalme wako anakuja kwako,
Ndiyo, tazama mfalme wako anakuja kwako. Ehe.
tena ni mwenye haki, naye ana wokovu,
Tena huyo mfalme ni mwenye haki, naye ana wokovu,
ni mnyenyekevu, apanda punda,
ni mnyenyekevu, amepanda punda,
na mwanapunda, mtoto wa punda.
mwana punda, mtoto wa punda. Tulia. Huyu mfalme ambaye anakuja katika Yerusalemu, kwanza ni mwenye haki, pili ni mnyenyekevu, tatu ana wokovu, nne amepanda punda na mtoto wa punda. Nani huyu? Ukisoma Yohana 12:12 unampata ni Yesu Kristo, mtoto wa Mariam, ndiye anaingia Yerusalemu, amepanda punda, mtoto wa punda. Tunaambiwa katika sifa zake, kwanza yeye ni mnyenyekevu, pili ni mtu wa haki, na andiko limesema mwenye haki huokolewa katika dhiki, na badala yake ataingia mtu muovu. Je, Nabii Isa, Yesu Kristo mwana wa Mariam, alikuwa katika dhiki ama hakuwa katika dhiki? Na hiyo dhiki ilikuwa ni dhiki ya nini? Tusomee kitabu cha Yohana 8:37. Changamka haraka haraka.
Haya, Yohana
37.
8:37.
Nimepewa dakika 10, changamka.
Sawa baba. 8:37.
Inasemaje?
Inasema hivi, 8:37 inasema, najua ya kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahimu,
Ndiyo, Yesu ama Masihi mtoto wa Mariam anawaambia wana wa Israeli, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu,
lakini mnatafuta kuniua
lakini mnatafuta kuniua
kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Tulia. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamtafuta Yesu kumuua ni kwa sababu hawana neno la Mungu. Kama angekuwa na neno la Mungu wasingetafuta kumuua. Kwa hiyo kuuawa kwa Bwana Yesu ama kutaka kuuawa Nabii Isa ama Bwana Yesu sio mipango ya Mungu wala sio neno la Mungu. Kama ingekuwa neno la Mungu, Yesu asingesema hivyo, mwatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Yesu anasema katika maandiko mengine, nalo neno mnalosikia silo langu mimi Yesu, bali ni lake Mungu aliyenituma. Sasa je, kwa kumalizia, Yesu alikuwa katika dhiki ama hakuwa katika dhiki? Kwa sababu maandiko yamesema mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu muovu ataingia badala yake. Huyu Yesu alikuwa katika dhiki ama hakuwa katika dhiki? Kama alikuwa katika dhiki, hiyo dhiki ni dhiki gani? Luka 22:40, changamka, 41.
Luka 41, 22 41,
22:41. Yesu alikuwa katika dhiki ama hakuwa katika dhiki? Na hiyo dhiki aliyokuwa nayo ilikuwa ni dhiki gani? Kama alikuwa katika dhiki, ni dhiki gani? Soma
42 21,
22:41 wewe.
22 41. Nasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Yesu akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Endelea.
akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako
Akapiga magoti akaomba akisemaje? E Mungu, ikiwa ni mapenzi yako, watu mipanga mimi waniue, kama ni mapenzi yako
uniondolee kikombe hiki,
naomba uniondolee kikombe hiki.
walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Ndiyo. Endelea. Yaani sikulazimishi, lakini nakuomba uniondolee hiki kikombe cha mauti.
Lakini kama umepanga hivyo ndivyo, basi mimi sikulazimishi, mapenzi yako yatendeke. Endelea.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea,
Pale pale malaika akatoka mbinguni akamtokea Bwana Yesu, alikuwa katika maombi, akamwambiaje?
akamtia nguvu.
Akamtia nguvu. Ehe,
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
nini? Na rudia hapo, naye vile
naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki
naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
akazidi sana kuomba.
mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Qur'ani sura ya 4 aya 157 inasema, kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Kwa hiyo kumbe katika Biblia ndio ikaeleza mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu mwovu ataingia badala yake. Kumbe Yesu alikuwa katika dhiki ya kutaka kuuawa. Kwa hiyo akatolewa katika dhiki, akaingizwa mtu mwovu. Mtu mwovu huyo ni nani? Tutamjua baadaye katika Biblia. Lakini kwa mujibu wa maandiko hayo machache kwa dakika 10 hizi, sijui kama zimebaki, nimeongeza Nimetoa kwa ufupi tu, tumsikize rafiki yetu naye katika ubinadamu, mchungaji wa kanisa, naona ana hamu sana. Mimi nimegusa kwa uchache, elimu ndogo tu ya nasari, nataka nimsikize baadaye nije nimpige vigongo vya kisawasawa, asirudie katika ile meza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mada leo ni msalaba, lakini tukija upande wa maswali, swali lolote tunaruhusu liulizwe. Hatutakubali ati maswali ya msalaba peke yake. Unaweza uliza swali lolote. Je, Yesu ni Mungu? Je, Yesu si Mungu? Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Je, Yesu mwana wa Mungu? Je, kweli kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya haki? Maswali yote tunakubali. Kwa hivyo sasa ni muda wako Pastor Dennis, ni muda wako. Dakika 10 zako, mwalimu katumia 11. Unaweza kutumia 11. Njoo tu huko, haina shida. Pastor Dennis kutoka Changamwe. Haya, karibu. Weka tu hapa mkoba wako, kama una hela. Kama una hela weka hapa. Haya, karibu.
Asante sana ndugu yangu amekuwa hapa. Kwanza, kwa nini tumjadili Yesu? Kwa sababu uzima wa milele unatokana kwake yeye. Jambo la muhimu hapa, naona mwenzangu amesoma hapa ati Yesu walibabaisha mtu mwingine. Hebu mwalimu nisomee hiyo aya
Ngapi ngapi?
457 Qur'ani.
Qur'ani 457. Ni 457.
Hiyo hiyo ambaye amekimbilia pale, walibabaisha mtu mwingine. Oh, nafikiri mambo ni ya kuokota hapa. Hapa ni maandiko.
Haya, nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabishiwa mtu mwingine.
Ndiyo. Bali bali Niendee kwa maelezo yake hapo. Hebu niendee kwa maelezo yake hapo haraka haraka.
Haya, kwa maelezo yake sio aya 57, aya 57 maelezo yake
Nataka kuanza mada. Inasemaje? Inasemaje?
57 maelezo yake haiko hapo.
Nenda 158 hapo basi.
Haya, 158. Mpinduo wao wa aya hii walioifanya ya 159 tumekwisha kuibainisha katika aya ya 56 ya Ali Imran.
Imeishia hapo?
Ndio.
Hapana. Kuna maelezo hapo yanasema wameitia ukafiri aya hiyo. Wameitia ukafiri haya, lakini usianze rukaruka aya. Nenda na mimi moja kwa moja tafadhali.
Sasa
Kama ningekuwa na mwalimu wa Kikristo angeenda kunisomea pale. Sasa kwa nini tumjadili Yesu msalabani? Kwa nini tumjadili Yesu? Hebu tuchukue Wakorintho wa kwanza. Iko Iko kwa hii Qur'ani hapa.
Haya, 157.
157.
Maelezo yake.
Maelezo yake
Kwa ajili ya muda. Endelea.
iko upande gani? Kulia.
Kulia hapo.
157.
Ndio. Right chini, upande wa kulia chini.
Chini kabisa, sio? Katika haya hii walioifanya ni ya 160 wamejidai kuandika kabla ya kifo cha 157.
Sio hiyo bwana Mbali, umeiona hujaiona?
Nipo nimeiona, ndio.
Sasa umeiona eh? Mimi najua hiyo sherehe ipo.
Aya 157 sherehe yake inasema wametia ukafiri wao hapa katika hii aya.
Haya bwana,
Wameitia ukafiri Waislamu kwamba yeye hakusulubishwa, walibabaisha mtu mwingine.
Angalia aya hiyo, wakaitia ukafiri.
Unaona wa mambo ni mazuri tu. Sasa nimesema Wakorinto wa kwanza, mwalimu, Wakorinto wa kwanza 1:18.
Wakorintho wa kwanza 1:18.
18 hapo hapo.
Haya, Wakorintho wa kwanza
1:18.
1:18, Wakorintho wa kwanza
Nenda haraka haraka. Kwa sababu kuna vidonge hapa mbele, nenda haraka haraka.
inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
Inasemaje? Neno la msalaba kwa watu wanayepotea ni upuzi. Yaani Yesu Kristo kabandikwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa wale wanayepotea wanaona ule msalaba ni upuzi. Unaona waneno? Tunaenda tu vizuri pole pole. Qur'ani inatuambiaje katika 383?
383.
Naenda haraka kwa sababu ya muda.
Haya, 383
Inasemaje? Inasemaje? Inasemaje?
inasema hivi, 183 inasema
Inasemaje?
wale waliosema, ndio
383.
hiyo.
Soma.
Haya ni kwa sababu ya yale iliyoyatanguliza mikono yenu, na kwamba Mwenyezi Mungu si dhalimu kwa watumwa wake.